Unaweza kuniambia nazungumza na nani?
Unazungumza na Maruka Mwamanda. Mako Ubini ni Mwamanda.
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 Mwamanda, ubini Mwamanda manake umetokana nini? Umetokana na manda au manda ile tunaifahamu ya nini?
Wanyakyusa mwa Mwamanda.
Wanyakyusa. Mwamanda. Aha. Na hapa pengine tulipo, hiki kinaitwaje hiki kijiji?
Matema.
Matema,
Kitongoji ni Bungu.
kitongoji Bungu. Aha. Na kwa nini waliita Matema?
Yani wenzetu wa zamani, wenzetu wa pale zamani pale, na mimi nasikia tu historia pale zamani, hii ilikuwa ni kama mbuga ya wanyama. Sasa ilikuwepo miti ilikuwa inaitwa matema, walikuwa wanakata ile miti, wanasema hii miti matema.
Yeah, okay.
Zilikuwemo wale kipindi cha zamani watu walikuwa ni wachache, kwa hiyo kilichotawala sana ni wanyama wanyama.
Yeah. Wanyama. Okay. Na ukitazama pale unaona kuna meli ya MV2 ambayo sasa hivi ile meli imetoka wapi ile meli sasa hivi?
Mbamba Bay,
Mbamba Bay. Mbinga huko Ruvuma.
Mbinga, Ruvuma. Hii ni Ruvuma, Nyasa, wilaya ya Nyasa.
Aha, Nyasa, Mbamba Bay Nyasa. Wilaya Nyasa. Aha. Sasa hivi imefika afu inarudi tena.
Inaenda Itungi, Itungi Kiwira huko,
Nenda Itungi, Kiwila.
ndio inaishia pale.
Afu safari ya kurudi tena inakuwa ni lini?
Safari ya kurudi ni Alhamisi,
Alhamis. Aha, kwa maana yake inakuwa ni mara leo ni Jumapili.
leo Jumapili,
Kwa hiyo itakaa mpaka Alhamis ndio inarudi tena.
Alhamisi inarudi tena inaondoka.
Kwa hiyo huwa ni mara moja tu kwa wiki.
Kwa wiki ni mara moja.
I see.
Ni mara moja.
Lakini watu wana uhitaji walau wangependa iwepo siku zote kwa uhitaji wa watu vile ambavyo nani ipo huku.
Unajua ziwa letu hili tuseme kwetu tofauti na Kigoma au wenzetu Mwanza. Hapa abiria wenyewe si wengi sana.
So Okay. Na saizi nasikia watu kama wapo kwenye kilimo saizi.
Maana sasa hivi watu hawatembei sana.
Okay.
Hawatembei sana.
Sawa. Nani Wakisi ni watu wa aina gani Wakisi?
Mkisi, tuseme Mkisi ni Mkisi ipo mahali popote pale. Anayekaa kando kando na maji na ziwa hata anaitwa Mkisi. Yaani Mkisi ni kabila kadogo sana. Lakini sasa hivi katika kijiografia wamekiingiza kwenye kabila, lakini ilikuwa si kabila. Maana Mkisi ninavyojua ni yule ambaye anakaa kando kando na nini?
Ya ziwa na maji.
Na maji, ni mvuvi. Hata ukienda Mwanza utamkuta Mkisi, ukienda Kigoma utamkuta Mkisi. Yaani Mkisi ni yule anayekaa kando kando na maji, ndio anaitwa Mkisi.
Yeah.
Ila kabila ka Wakisi kapo kadogo sasa hivi ndio wamekiingiza miaka hii ya sasa hivi.
Okay. Pengine hapa eneo hili watu ukiacha, tunaona shughuli ya uvuvi ndio inafanyika. Wanafanya shughuli gani nyingine?
Hapa sana sana ni uvuvi ndio unatupa maslahi.
Maslahi.
Ukiangalia
Unaweza kuona samaki wale, msikilizaji, maana wavuvi wameshafika saizi. Ehe, wameleta samaki na watu wanakuja wanachukua kama hivyo. Kuna meli imekuja, kuna watu tayari wako hapo, pengine wanakuja kama hivyo, wengine kufuatilia. Na sasa hivi tunaambiwa majira kama ya saa 1 huwa sasa wavuvi wanakuja kutoka ziwani, wanakuja huku kuleta samaki, si ndio hivyo?
Sasa
Aha. Na biashara ya uvuvi ikoje? Imeleta mapinduzi ya kiuchumi kwa watu wa hapa?
kwa kweli maslahi ni madogo sana. Mvuvi ambao tunavua sisi hapa maslahi madogo sana. Ukiangalia samaki ikitoka hazina bei, zikigoma ndio zinakuwa na bei. Kama adimu samaki ndio bei inakuwepo.
Okay.
Sasa mtu kuja kutoka ni kazi sana, kazi sana.
Kazi sana. Na pengine huwa shilingi ngapi wanauza, yani huwa wananunua vipi wale samaki?
Kuna vipindi vya samaki kama nyingi, ile plastiki ndogo lile inafanyika 7,000 10,000.
Ndio.
Kwa hapa hali ngumu, kama hali ngumu mpaka 30 unauza.
Yeah. 30. Yaani inakuwa ndoo au?
Ndoo kwa ndoo.
Kwa ndoo.
Lakini ndio maana anasema maslahi ni madogo, maana biashara yenyewe hii ya lita 10
Ndoo ipi ni ile kindoo kile kidogo au kubwa? Lita 10. Ah, okay.
ndio tunaifanyia ya lita 10.
Ah. Mm.
Ila zile kavu ndio tunafanya lita 20.
Mm.
Zile kwa sasa hivi zinauzwa kuna 7, lakini kama nyingi nazo 10,000, 7,000.
Mm. Kwa hapa ukiangalia hili ziwa, Malawi ni wapi?
Malawi lipo hapa. Ni huko hapa.
Malawi ni hapa eh? Ah.
Malawi ni hapo. Kutoka hapa kwa mtumbwi au kwa ukute mpaka Malawi na Tanzania ni masaa, kwa mtumbwi ni masaa 7.
Eh. Eh. Masaa 7 kwa mtumbwi, kwa boti masaa 2.
Kwa boti ni masaa 2. Kwa kutumia mashine. Maana nimewahi enda na boti, nimewahi enda kwa mtumbwi.
Aha, ndiyo. Ya.
Vipimo ninavyo mimi mwenyewe.
Ah, wewe mwenyewe sababu umetumia safiri wote, na ukivuka kwa gari pale maana
Wote. Kwa gari ndio jirani zaidi. Jirani zaidi. Saa moja tu huko mpakani.
kwa mpakani
Maana unapitia boda.
ya kupitia boda, na pale boda tumepita pale njia panda ya boda, tumeambiwa pale unaweza tukatembea kama tu kilomita 5 hivi unafikia mpaka.
Yaani jirani sana. Jirani sana.
Na mahusiano gani na watu wa Malawi?
Kwa sisi maana tunaingia tu vizuri pale.
Mnaingiliana vipi? Yaani mnaingiliana vipi na watu wa Malawi? Mna mahusiano gani?
Kwa mara
Mnashirikiana vipi au kuna changamoto?
kwa kweli kwa sisi wenyeji tuseme tunapoongea Kinyakyusa,
Ndio.
maana ukifika pale nao kule kuna kabila la Kinyakyusa wenyewe wanaitwa Wangonde.
Aha, kule Malawi.
Malawi tuna lugha zinafanya nini, zinaingiliana. Kwa hiyo unaingia kama mwenyeji wa pale, naye akija hapa anaingia kama mwenyeji wa hapa.
Ndio. Yeah.
Anaingia maana si anaongea kilugha kile, anaingia kama mwenyeji.
Mm. Mm. Utamaduni wa ndoa ukoje katika maeneo haya? Sababu umekuwepo kwa miaka mingi sasa.
Ndoa za kuoana.
Za kuoana huwa inakuwaje? Mabinti wanaolewa ukiwa na umri gani? Huwa iko vipi? Zinafanyikaje ndoa za huku?
Unajua miaka ya sasa hivi na nyuma tofauti.
Na, mm,
Sisi nyuma wakati tunaoa
mm,
unamchumbia mwanamke kwanza, wazazi wanajua mtoto wetu anaolewa, lakini miaka ya sasa hivi utakuta wamebana tu, hata kujua uko vipi, wanachukuana tu kiholela holela tu bila utaratibu wowote.
mm, mm,
Lakini miaka ya nyuma sisi kukua kwetu sisi, maana mimi nimekamilika miaka 60, ni mtu mzima.
mm, mm. Ya kweli.
Yani
Na miaka 60 umekuwa kufanya kazi ya uvuvi
miaka 60 nafanya kazi tangia nianze nafanyaga ya uvuvi, sina biashara nyingine zaidi ya uvuvi.
au ufanyaji wa uvuvi? Mm,
Maana ni kama nikikuta adimu naenda Mtera, Dodoma huko, naenda Mwanza tumefika tumevua, naenda Kigoma tunaenda tunavua.
mm, mm. Yeah. Mm. Okay.
Mpaka sasa hivi tumechoka kidogo, nguvu zipo kidogo, lakini hatujachoka sana.
Sio sana.
Tumetulia nyumbani kulea ujukuu.
Okay. Wavuvi kwa hiyo huku huwa wanahitaji nini wafanye ili shughuli ya uvuvi iwe vizuri?
Hapa kwa kweli changamoto ya sasa hivi uvuvi itakiwa tuwe na mashine, lakini ule uhaba wa masikini ndipo inabidi tunajikokota hivi kwa kutumia nguvu yako.
Mm. Yeah, mashine za kuvulia,
Injini za maboti.
injini zile ya.
Waliokuwa nazo ni watu wachache ambao tuna ni wengi zaidi.
Mm.
Ndio maana nasema uvuvi hapa hauna changamoto, hauna vipato, hauna vipato.
Mm. Hauna vipato eh. Lakini kumbe kunaweza kukaa kama kuna mashine, maana mnaweza mkafanya mkavua kwa wingi, samaki wakasambazwa wengi.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi kuna boti nyingi sana zipo huko.
Mm. Okay.
Wenzetu waliokuwa na uwezo.
Na uwezo wa boti. Kwani serikali haijawafanya nyinyi mkae kwenye vikundi, labda wazee au vijana wakapata ule mikopo ya fedha wakanunua nani mashine za boti?
Huku tumesahaulika sana.
Kweli?
Tumesahaulika sana.
Kwa hiyo serikali inafanya nini kama kuwawezesha ili mpate mashine hizo?
Maana tumejaribu kujiingiza kwenye vikundi, wanatupa tu ahadi, lakini kutekeleza
Mm. Hamna.
utekelezaji hamna. Tunajaribu wanatukusanya, lakini kila tukifuatilia ndivyo tena, hatupati kitu chochote kile.
Mm. Yeah. Mm. Kitu gani cha tofauti ambacho unaona watu wa Matema wanacho ambacho unaweza ukaona hiki huu ni utofauti wetu, hiki ni kitu kizuri ambacho tunajivunia pengine huku Matema?
Huku kwa kweli hata maswali ya uvuvi ni ndio maana serikali imetusahau ziwa letu hili.
Mm.
Kwanza halina samaki nyingi, moja, mbili, lina changamoto.
Ah, okay.
Mtu unaweza kawa na chombo kesho usiwe na chombo.
Yeah,
Maana linapiga mpaka juu huko, utakuta chombo kimefanya nini? Kimepasuka. Ndio maana serikali nayo linapiga yani linapita mpaka miti huko.
Yaani linapiga mawimbi
Sasa chombo Chombo kikiwa sehemu kama ile pale, utakuta kesho huna chombo, kimekufa.
kabisa hivi. Na ikipiga na nyinyi wavuvi mna
Sisi wavuvi likianza ili wimbi, si pana mimi unakaa nyumbani, unaweza kupambana na maji.
Kwa huko na msimu.
Unakiacha chenyewe chombo ndani.
Aha, kama hivyo.
Ikisha kama hivi hapa. Sasa bahati mbaya kizazi kikapasuka, tuna bandari ya kusema ya kuhifadhi.
Yeah.
Kama Matema hapa hatuna bandari kabisa, hamna bandari.
Tuna bandari. Mtazamaji, kama unavyoona meli ndio imekuja, yani hapa ndo bandarini kama unavyoona hiyo meli ya.
Naye meli unavyoiona kuna mwaka ile memori
Kuna meli ipo kule mpaka leo serikali imeshindwa kuitoa.
hapa, hii ililala hapa hapa.
Hii.
Hapa hapa ilipigwa na mawimbi, likalala hapa hapa. Likashindwa kutoka.
Na hiyo huwa ni kipindi gani mawimbi yanakuwa makali?
Kuanzia mwezi wa tatu ndio inakuwa changamoto.
Mwezi wa tatu.
Hata sisi wavuvi hatuvuki.
Aisha.
Watatu, wa nne, ziwe inajifunga lenyewe hapo. Na meli ikalala usiku mwezi wa ngapi? Ilala hii unaiona hii.
Yeah.
Ilala hapa hapa.
Okay.
Ilishindwa, yani wimbi likatoa kabisa kikavu.
Aisha.
Hata ndio maana nayo serikali labda inaogopa kuingiliwa. Kwa tukiwapa chombo kikipasuka ni hasara kwa serikali.
Hasara kwa serikali. Anyway, nafikiri nimejifunza vitu vizuri vingi. Sasa kwa mfano kama serikali sasa hivi na sema inaboresha, Rais Samia kule Mwanza ametoa boti kama 150, watu kuboresha shughuli za uvuvi, lakini sasa huku ndio unasema mnasahaulika. Mawimbi yakija boti zenu zinapasuka. Unafikiri serikali ya Tanzania ingetakiwa ifanye nini kuwasaidia watu wa Ziwa Nyasa kama hivi? Ya
Hapa kitu maana mimi hapa kwanza tupo kwenye eneo la bandari.
ndio.
Mmoja mimi nilikuwa na bahati moja, wakija viongozi kipindi cha kile cha Magufuli, si uongozi ambao upo sasa hivi.
Kile cha Magufuli sio sasa hivi.
Kwanza naona mimi angekuwepo yule mzee tungekuwa na bandari tu nzuri, angeshaanza kuishughulikia.
Yeah.
Maana sasa hivi yule naona alikuwa na changamoto fulani hivi.
Yeah.
Nilikuwa naongea nao kipindi cha Magufuli, wakasema moja hapa ni kwa wivi ni pabaya, lakini nikawa na maana mimi daima nakaa hapa hapa, kija wananikuta kutoka wizarani, wananikuta hapa hapa wengi.
Ndio.
Wanasema tutaanza kuweka kwanza maua nini, wanasema hapa patakuwepo tu na bandari nzuri, lakini alivyokufa Magufuli mambo yote yakafa.
Yakafa. Alivyokufa Magufuli mambo yote yakafa Matema.
Mambo yote yameisha.
Aha.
Yakaisha yote.
Kwa unapenda kuona wanafanya nini?
Na
Unapenda kuona wanafanya nini?
sasa panabidi tuishi tu kimungu Mungu. Kimungu Mungu. Mungu ndiye anaye hapa atulete bandari na sisi angalau tupate mikopo, tuwe na maboti angalau tujisukume.
Mama Samia afanye nini sasa Mama Samia? Yeah.
Tufanye maendeleo ya taifa.
Sawa. Humphrey Polepole alitaka kuleta kama soko fulani hivi baina ya Malawi na Tanzania hapa.
Walitangaza. Alitangaza, naona utawala wa Kikwete. Maana utawala wa Kikwete akasema serikali ya Malawi na Tanzania wanataka waweke
Kama soko la pamoja hivi.
pamoja hapo hapo waweke bwawa ambayo mwananchi wa kutoka maeneo ya wilaya ya Kyela angalau apate changamoto. Mabwawa ataka ajitokeze. Nikasikia mimi mwenyewe kwenye ma TV, nikasikiliza kwenye maredio wakatangaza, lakini ulivyotoka tu utawala wa Kikwete na maswali yakafanya nini? Yakaisha, nikaondoka.
Lakini hivi sasa Polepole ndo aliletwa juzi hapa na Mama Samia, alikuwa balozi wa hapo Malawi, Humphrey Polepole ambaye sasa hivi ni balozi wa Cuba. Ndo alianza tena kufanya harakati za kuweza kuleta pengine soko na ushirikiano baina ya Tanzania na Malawi. Kuna eneo moja pale kama vile limetengwa ili ifanyike hiyo shughuli. Hiyo taarifa yenyewe hauna.
Hapo si.
Hiyo hauna. Okay. Basi sawa, mtazamaji, mimi ni Mfaume Pastori na tulikuwa tukizungumza hapa na mzee wangu mwenyeji wa hapa kijiji cha Matema. Tuko hapa Ziwa Nyasa, Kitongoji cha Bungu kama Ibungu.
Kitongoji Ibungu. Ibungu.
Kama anavyosema ya sisi tumekuja huku kutembea kuona asili za huku, watu wa huku wakoje, wana changamoto zipi kama ambavyo pata kueleza. Ehe, na hapa tulipo manake mbele hapo kidogo ni Malawi. Yes, kwa hiyo jirani zetu pale kabisa, na hii ndio Ziwa Nyasa kama hujawahi kuliona, na hiyo ndio MV meli ya MV Mbeya 2 ambayo huwa unaisikia pengine hata watu wakizungumza kwenye vyombo vya habari, ndio imetoka sasa hapo Mbamba Bay imekuja imetua hapa, na hili ndio eneo la bandari la ndugu zetu wa Matema.
Ndio.
Asante.